Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema,
Kwema, tunashukuru.
habari za tangu wiki iliyopita eh?
Toka wiki iliyopita tu, sio muda mrefu.
Sio muda mrefu hivi.
Mm.
Hivi siku nyingi zinaanzia ngapi?
Mm. Nadhani labda ikiwa baada ya wiki.
Ndio siku nyingi.
Mm.
Ah.
Au tusemeje?
Ah?
Baada ya wiki bwana.
Mm.
Mm.
Kwani wingi inaanzia vitu vingapi?
Viwili.
Viwili.
Eh.
Kwa nini baada ya siku mbili zisiwe nyingi?
Habari za siku, habari za siku nyingi.
Eh.
Kiswahili nacho kina tabu.
Kina tabu eh?
Mm.
Kwa Kiingereza? Kama Kiswahili kina tabu sawa, tumeridhika na tabu yetu. Kwa Kiingereza? Mm. Mm.
Sijui hata unasemaje. We have missed you. You are missed.
Oh. Eh.
Oh, you missed. Kiingereza hakina tabu sana. Hata baada ya dakika kadhaa kama jambo limesha kuisha, yani kitendo kimeisha, unaweza ukasema you missed.
Eh.
I missed your call. Ikawa baada ya sekunde moja unasema I missed your call.
Mm.
Nimekosa simu yako. Au we missed you, tumekukosa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa Kiswahili sasa ndio shida inapoanzia.
Kiswahili ndio inapoanza kwamba hatujaonana siku nyingi. Sasa siku nyingi ni siku ngapi?
Mm.
Mbili, wiki, mwezi, miezi.
Mm.
Hapo sasa, hapo ndo Kiswahili kinapoingia utata.
Kwa hiyo siku nyingi haifahamiki kwenye Kiswahili.
Labda wengine wanajua, lakini mimi nimeshindwa.
Mm.
Mm.
Saidi hawezi kutusaidia siku nyingi zinaanzia ngapi? Ama Saidi atakwambia oh, sisi wana sayansi na masomo yenu ya sanaa hayo wapi na wapi.
Kwenye siku hakuna sayansi bwana.
Hakuna sayansi.
Kwenye siku si watu tu.
Anaweza kukwambia mwalimu wa Kiswahili hajamfundisha hiyo. Watu.
Au labda hakuingia vipindi vya Kiswahili.
Hakuingia kwa vipindi vya Kiswahili. Na katika utafiti niliokuwa na ufanyaga wakati ule, wakati nasoma enzi zangu, ilikuwa mtu anayechukua masomo ya sanaa ni rahisi, masomo ya sayansi ni rahisi zaidi kufanya vizuri hata kwenye masomo ya sanaa.
Eh.
Lakini anayechukua masomo ya sanaa kufanya vizuri kwenye masomo ya sayansi ni kivumbi hicho.
Kwa nini? Yaani sijui, hata mimi nimeshangaa sana.
Umeshangaa? Ah.
Kwa sababu hata sisi kitambo kipindi tunasoma ilikuwa watu wa sanaa hawatilii maanani masomo yao.
Mm. Mm. Eh.
Yaani hata yale saba tu ukiyatilia maanani ilikuwa kuna mtihani.
Eh. Kuna mtihani.
Lakini wale ambao walikuwa wakisoma sayansi yote tisa walikuwa wanamudu. Sasa tuuliza, sisi wote ni darasa moja, sisi wote tunakula chakula kimoja, walimu ni hawa hawa.
Wanamudu eh. Mm.
Kwa nini hawa wanafaulu hadi ambayo hawakuyachagua yeye?
Hao kabisa yani.
Lakini wewe umechagua machache na bado unaanguka.
Mm.
Yaani kulikuwa kuna matatizo.
Yaani pale ndipo wanasanaa walipokuwa wanatufedhehesha kwa kweli.
Mm.
Kwa sababu kitendo cha kuchagua masomo yani kupunguza mzigo, alafu unashindwa na huyu tena aliye anakushinda.
Ndo wewe mwenyewe tena wewe anakushinda yani.
Hmm.
Sijui shida unahisi ilikuwa nini siku zile?
Uvivu.
Kwamba ukipunguza ndo unabweteka.
Unakuwa unabweteka. Umejua ili uweze kufanya vizuri masomo ya sayansi usiwe mvivu. Na hicho ndicho namkumbuka mwalimu wangu wa hisabati alikuwa anasema lazima kwanza uipende hesabu ili uweze kufaulu. Basi bwana, nikajitahidi kwa kweli katika kupeleka mapenzi kwenye hesabu, kumbe yenyewe hayanipendi. Kwa hiyo tukakosana. Walisema niyapende kwanza.
Hisabati.
Mm.
Hisabati nilichelewa kuipenda. Ningeipenda mapema labda ningeenda nayo mbali.
Ulichelewa lakini ulikuja ukaipenda.
Naipenda mpaka hivi sasa.
Mm. Na inakusaidia.
Hisabati ilinifaa, lakini Mwenyezi Mungu anijalie, nani ajuaye kesho.
Amin, amin, amin.
Naye rafiki yangu atanifaa, anaitwa Jafet.
Allahumma amin. Mm.
Yeye yuko vizuri sana hisabati.
Hisabati.
Nitapeleka jamaa wakafanyia homework inshallah.
Mm. Okay, inshallah. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kufaulu vizuri.
Naye mwingine msichana, huyo sasa, huyo Mwenyezi Mungu amweke hai.
Eh. Mm. Eh. Anaelewa mno.
Mm.
Unajua umewahi kukutana mwanafunzi mwalimu anaanza tu kuandika pale ubaoni kuhusiana na hesabu fulani. Yeye ameshapiga kwa kichwa, hajaandika. Ameshapiga kwa kichwa, alafu anajua pale jibu linakuja ngapi.
Huyo bila hata mtu alofanya hesabu. Watoto waliofanya kazi na Wahindi wanafanya hesabu kichwani. Amini nakuambia.
Ah.
Research aliifanya jamaa yangu mmoja akaja akaconfirm.
Mm.
Na mimi nilivyofanya kazi na mimi nami nimeconfirm. Wote wanafanya kazi hesabu hapa.
Kichwani.
Hata iwe ya maelfu. Siku moja wachukui calculator. Siku moja wachukui calculator.
Ngoja.
Wahindi.
Wanasema ukiishi na uwaridi unanukia.
Unanukia.
Kipi ambacho wanatumia mbinu gani?
Yeah.
Maana tayari umeshasema na wewe pia ume
Yaani mimi nilivyoenda nikagundua. Sijui kama na mimi nimefika hiyo level, lakini watu waliokaa nao muda mrefu hawana calculator karibu.
Ha.
Siku wewe nenda kwenye duka ya Muhindi, usikie kama atakuuliza.
Mm. Hakuulizi.
Utashangaa tu anakupa figa na ukiipigia mahesabu ni ile ile. Sijui akili zao iko faster sana ama ni ule uzoefu wa kushika hela.
Mm.
Hashiki calculator.
Hata siku moja. Naanza kufanya utafiti.
Mungu akikujalia kesho asubuhi ukiamka, nenda uonge. Uende tu kama kujaribu.
Nitaenda majira ya saa 4 baada ya kumaliza kipindi inshallah, ili niweze kufanya utafiti huo.
Nenda ujaribu. Wallahi utapata majibu. Utakuja tutaongea Jumatatu ijayo.
Hawana muda huo. Mm. Na sasa hivi masuala ya calculator hizi imeboreshwa sana, maana hata simu tu unaweza kuchukua kupiga, lakini wala
Unamwambia 50% au kama 50% ni asilimia fulani mtu kila mtu anaweza akaipata.
ndio.
Unaweza ukamwambia 18, 12 na akaipata kwa kichwa.
Mm.
Mimi ninastaajabu kwamba wanatumia fikra gani au njia gani, sijapata jibu, lakini uhakika ni huo, Mr. Khatib wenzetu.
Mm. Wamejaliwa kwa kweli.
Lakini pia sababu nyingine nadhani ni vile ukimya wao, sio watu wa kuongea ongea sana, kwa hiyo kichwa kina wajua.
Kinafanya kazi.
Imamu Ali anasema ukimya wa mtu ndo maarifa yake,
Ukimya wa mtu?
ndo maarifa yake.
Mm.
Basi ukiwa umekaa kimya ni rahisi kichwa chako kikafikiria maili kuliko ukiwa unaongea, kwa sababu si kichwa unakishughulisha.
Mm.
Lakini ukiwa umefikiria, unaweza kaa uko na wenzako hapa, we kumbe ushatoka zamani, ushaenda mgandini, ushafanya bei ya vitu ushaijua, ushafanya asilimia yake ni ngapi. Mtu akikugusa, kila wazo unalotoa ni wazo la maana, kwa sababu ya ukimya.
Mm.
Nusu ya busara kunyamaza tu, kunyamaza tu.
Zipo hapo. Mm. Yaani madamu sasa hivi utanifanya nikifika kwa kipindi na mimi ni kimya. Mm.
So ukimya kwamba unahitajika uongee, huongee ili uwe na busara.
Mm.
Kama hakuna sababu yoyote ya wewe kusema, usiseme.
Mm.
Na njia rahisi ya mtu mwema, kama jambo huna maarifa nalo au huna habari kamili kulihusu, ukiulizwa sema sijui.
Mm. Sijui.
Nusu ya hekima ni kusema sijui tu. Wewe sio mzungumzaji wa hiyo sehemu, wewe sio mzungumzaji wa hiyo taasisi.
Mm. Mm.
Unaulizwa taarifa za taasisi, sema sijui.
Mm.
Unajua hapa kuna mtaalamu mhusika, sasa yeye ndo huwa anasema yeye.
Mm.
Hebu ongea naye, yatakuepuka mengi sana.
Unanikumbusha wiki iliyopita kuna mtu kanitumia ujumbe mfupi wa kawaida tu, akajitambulisha, mimi naitwa fulani, nataka unipe taarifa za kituo chako kwa sababu mimi natengeneza vitu taarifa kuhusiana na redio za Kiislamu hapa nchini. Nikacheka alafu nikachana naye. Mm. Unaona eh? Jana kaja WhatsApp, siku zile alikuwa afu akasema tu asalamu alaikum, na mimi nikamwitikia wa alaikum salam. Akaeleza hajajitambulisha wala nini. Unaona? Nikasema huyu hafahamu mawasiliano yakoje. Nikanyamaza, nimejibu tu salamu afu nikanyamaza. Wewe una shida ya kitu muhimu kweli kweli, unashindwa kumpigia mtu, alafu unakuja unaniandikia tu meseji fulani hivi ambazo kidogo nadhani mawasiliano yanakuwa ni shida kwa wengi wetu.
Yani. Yani tunavoenda kuzungumzia ishu ya elimu Tanzania, lazima tukubali ukweli kabisa.
Mm.
Watanzania wengi hatuna communication skills, mbinu za mawasiliano bure kabisa.
Mm. Mm.
Yaani mtu ile hali ya kawaida ya kufahamu kwamba nianzeje mazungumzo, nijitambulisheje, niseme nini saa ngapi na nani nimwambie, wachache sana.
Mm. Mm.
Mtu anaweza akawa amekupigia simu saa 4 usiku.
Mm.
Mfano mimi sasa hivi saa 4 usiku simu inaita.
Mm.
No.
Sasa kama una shida ya sleep anxiety au sleep deficit, ni shida ya kukosa usingizi.
Mm.
Ukipokea simu moja ulali tena.
Ulali, ulali. Yaani unachokiongea madam cha kweli kabisa.
Sasa ukishapokea ile simu moja ikakuzuia wewe kutokulala, yule mtu ni unamlaani ile saa na kutwa nzima.
Mm. Mm.
Kila ukisinzia sema kama si fulani ningekuta saizi sisinzii kazini. Sasa unajikuta umekuwa mteja wa kahawa kila saa una nipe shoti mbili.
Mm.
Nipige shoti mbili za kahawa.
Mm.
Haya sasa hivi niweke triple shot kwa sababu siwezi kumanage na hizi double shot.
Mm.
Lakini ukipiga mahesabu ni fulani. Wakati kuna uwezekano mkubwa wa kuandika ujumbe, halo, salamu, salam, naitwa fulani, shida yangu ni kadha. Na nauliza, inawezekana tukasema sasa ama nikupigie saa ngapi?
Mm. Mm.
Rahisi sana.
Rahisi sana. Mm.
Au habari, salamu, vipi hali, sijambo, na shida kadha na wewe, twaweza kuongea kwenye simu ama nikuandikie ujumbe.
Mm.
Hujui mtu saa hiyo yuko sehemu gani, hujui mtu saa hiyo ana labda kakorofishana na nani, au ameanza kuumwa na ugonjwa wake wa kudumu, wewe hujui umeanza kumuuma.
Kabisa. Mm.
Wewe unapiga simu na unataka akusikize na unataka tabasamu pia.
Ni shida kweli kweli.
Au unapiga simu moja haijapokelewa, ya pili haijapokelewa, ya tatu unaandika message, naomba tu unisikilize, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako unisikilize.
Na wale wanaofanya hivyo huwa wanahisi kwamba haipokelewi kusudi.
Sasa mtu kama hivyo anaweza, mfano kuna mwingine anaweza akakupigia simu kwamba mume wake hamfuatilii, lakini ukiangalia trend yake ya mawasiliano yako na wewe ni kwamba usipojibu message anakufuata baada ya nusu saa.
Mm.
Mbona unijibu madam, naomba basi unijibu haraka. Sasa mimi pale pale huambia, naambia nyinyi ndio maana mnasumbuka na waume zenu, kwa sababu kama mimi ni therapist hunijui, mimi natakiwa nikusikize sasa nikutibu. Unani pestra, yani ni kama unanifanya yani kama maisha yangu ninataka nikuhudumie wewe tu.
Mm.
Mume wako je? Si anavumilia.
Mm.
Mimi mmoja nilimwambia, nikamwambia unatakiwa kushukuru Mungu sana angalau unaye huyu mume. Maana ungekufa peke yako. Kwa hii tabia ungekufa peke yako.
Mm.
Kwa nini? Nikamuelewesha, nikamuonyesha. Akaniambia basi hata shida ya mume wangu nilikuwa nataka nikwambie naacha sasa hivi sikuambii, mimi ndo mwenye shida. Na ukija tukijikagua, hata mimi shida nyingi zilizopo kwangu ni kwa sababu ya mimi mwenyewe. Naona watu wanapaswa kunihurumia, wanapaswa kunisikiliza, wanapaswa kunipenda. Mimi mwenyewe hivi vitu hivyo sijifanyii.
Mm.
Wanapaswa kunipa zawadi. Lakini mtu anakufanyia kitu ambacho wewe unajifanyia. Wewe hujipendi, wewe hujipi zawadi, wewe hujisikilizi, wewe hujihurumii. Mtu atakuhurumia kutoka wapi? Nani anampa mfano? Huwezi kukataa tabia hii ni mbovu, siwezi kwenda nayo. Basi ndo mtu ajifunze, ajue huyu hataki tabia mbovu, siwezi kwenda naye nikiwa na tabia mbovu. We tabia mbovu zote unazikubali.
Mm.
Sasa unataka mtu yeye asikufanyie, anajifunza kutoka wapi? Ikiwa wewe mwenyewe hujithamini, yeye atakuthamini akiwa anatokea wapi?
Mm.
Ndio sasa yani watu hatuna hizi communication skills, wengi wa Tanzania, wengi hatuna.
Mm.
Enza kwenye ofisi ya mtu, mtu anakuambia weka appointment ndo tuje tuonane. Hey, yani huyu naye tutafikia tujasoma naye Morogoro. Yani siku hizi yani du anatuzingua. Ndugu yangu, hii ni ofisi. Au mi sifanyi kazi Jumapili, ni siku yangu ya familia. Tusaidie jamani, yani tunataka tu tusaidie. Haya, mimi nitakusaidia, alafu mimi naachwa sasa na huyu mume.
Mm.
Nitasaidia nani sasa?
Hapo.
Au mimi haya nitakusaidia Jumapili, maana mimi natakiwa nipumzike, sipumziki na kusaidia. Jumatatu nikienda kwenye kazi ya watu nitakuwa nalala.
Mm.
Nikifukuzwa hii kazi tutafanyaje sasa?
Ni shida.
Yaani communication skills tunafundishwa chuo kikuu miaka yote mitatu tunafundishwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini jamaa sijui tunakosea wapi jamaa. Yaani
Na wakati ukifundishwa unakuwa makini, yani unaona kabisa yale mapungufu yako.
ubaya wa elimu tunaofundishwa sisi tunaitafsiri vibaya.
Mm. Mhm.
Tunatafsiri kwamba yabidi tumefaulu. Chuo tunaita kusapu.
Mm. Mm.
Usisap ili usije ukarudi ule mtihani, ukarudi kabla ya chuo kufunguliwa.
Mm.
Kwa kila mtu anaweka jitihada kukramu afaulu.
Mm.
Sasa ile kusema kwamba kwa nini nafundishwa hili somo, wengi hatuna fikra ile. Labda kuna mahali watu wetu wa elimu wamekwama, ama sisi wenyewe kutoka chini misingi yetu imekwama, lakini kuna haja yani watu wapewe crash course jinsi ya kuwasiliana.
Mm.
Yani kuna haja.
Mm.
Hata kama mtu una shida kweli, huwezi kuwasiliana na watu kwa staili hiyo. Mi nashukuru watu wengi ambao tunafanya nao kazi sisi sasa hivi, hata ukiangalia kwenye social media zetu page, comment utakayokuta ya ajabu ya hovyo ni 1 ya 1000.
Mm.
Watu unaona kabisa hawa watu wana ustaarabu.
Mm.
Na mimi nataka nikuambie kitu. Kitu kingine kinachosaidia watu wawe wastaarabu ni dini. Dini imeleta ustaarabu sana sana.
Ustaarabu mkubwa. Mm.
Mwanaume hasa, mimi nasema zaidi kwenye dini ya Kiislamu kwa sababu ndio dini ambayo nimeisoma. Hasa Uislamu unafundisha sana ustaarabu. Laiti watu wangesema wanafuata tu mafundisho ya dini ya Kiislamu, ingetosha kabisa kuwa watu wote ni wastaarabu. Kwanza yenyewe inakataza usikaripie mwanamke, usipige mwanamke, usimuudhi, sijui yeye ni ua, ama ukimfanyia wema unapata thawabu, ukimpa zawadi unapata thawabu, tabasamu yake ni thawabu.
Mm.
Imagine sasa watu wote wangesema okay, sunna hizi zote tunaenda nazo kama zilivyo sunna hii nyingine kubwa ipendayo, nyenye mnaijua.
Mm.
Tungeenda nayo hii sunna vizuri, leo tusingekuwa na wanawake wanaolia, wenye msongo wa mawazo.
Mm.
Mtu unamuuliza habari yako, kwani vipi? Kwani unataka kujua habari yangu kwa sababu gani?
Mm.
Mbona una makasiriko? Ah, niache niache, maisha yangu yenyewe tayari yameshanichosha. Mtu ana kichaa cha ndoa.
Mm.
Asubuhi mtu unamsalimia mtu ana kichaa. Kwa nini? Mbona umepaniki hivi? Mbona mimi nimekupa tu salamu? Ah, niache niache niache.
Mm.
Au unapiga naye story nzuri tu. Ah, yani ndoa za siku hizi. Mbona husemi? Ndoa ndoa ndoa, yani mtu anakuhadithia hadithi ya ndoa hadi anatamani alie.
Mm. Umejua wiki umenikumbusha wiki iliyopita Ijumaa nilikuwa na mada hapa.
Mm. Mm.
Wasikilizaji Jumatano huwa wanachagua mada alafu Ijumaa ndo tunaijadili.
Mm.
Walichagua mada kama sitokosea, walikuwa wanasema kwa nini wanawake walio wengi licha ya kwamba wanahudumiwa labda kukidhi mahitaji yao yote, lakini bado wanatoka nje ya ndoa zao.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake wakafunguka Ijumaa ile. Wakasema kwamba inawezekana unampa kila kitu na hata gauni ambalo umemnunulia ni wewe ndio umenunua tena kwa bei ya juu kabisa, lakini ukashindwa tu kumsifia. Anasema anatoka nyumbani wala hujamwambia kama amependeza. Anasema na wao pia wanatamani waweze kusifiwa huko wanakoenda. Unaona eh? Lakini licha ya hivyo mwanaume anadhani pesa ndio kila kitu kwa mkewe.
Kwa?
Akisha ona kwamba amekuhudumia, amekupa, sijui naenda kwa baba, sawa, amemaliza. Hata yani ile kumuuliza, wakati mwingine kumbe mnatamani kuulizwa bwana, unaenda kufanya nini, kwa nini leo, nini eh.
Eh? Kuna ile hali tunapenda ukikaakaa unapigiwa simu, we mbona urudi? Unafanya nini huko?
Eh. Hmm.
Au asubuhi unaamka unafokewa, wewe mbona ulilala bila taarifa?
Eh.
Hata wewe mwanamke uko kama mbuzi, unajichunga mwenyewe, jirudishe nyumbani. Jirudishe nyumbani mwenyewe. Wewe mwenyewe lazima utashtuka, hey, ndugu yangu nina banda kweli mimi? Au niko yatima? Unasafiri mpaka unafika hujaulizwa umefika salama vipi, safari ilikuwa vipi, una nini.
Mm. Mm.
Bahati mbaya sasa sisi sasa tuna saikolojia fulani wanawake tunaita mob psychology, yani saikolojia inaenda na watu.
Mm. Mm.
Ukiona kuna wenzio pale mwasafiri, wao wanaulizwa vipi hali, umefika wapi mke wangu?
Eh. Upo na nani?
Wao wasema hai, mbona mimi siulizwi, huyu wangu ni wa bahati mbaya nini?
Ah? Siulizwi.
Kuna haya maneno anasema huyu wangu ni wa mchongo nini, mbona haniulizi huyu?
Kwa mchongo eh.
Ukikaa naye, ukikaa unaanza kujilinganisha mpaka unafika huyu ana sura, mimi sina sura, yani unaanza kupanic mpaka yanakuwa makubwa.
Ah. Eh. Mm.
Mambo mengine ni madogo madogo tu.
Lakini yana maana kubwa sana.
Japo sio muhimu sana kwa sababu sasa unajua mambo muhimu ni hayo ulioyasema wewe, kusomesha, kuangaliwa siku ya ugonjwa, kunini.
Lakini mwanaume huyu jamani,
Mengine unasema "Ah, hizi ndo hasara zake huyu bwana, basi acha nimchukulie tu."
Umchukulie poa. Sawa. Madam, kuna kitu kidogo tu hivi.
Mm.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja leo hapo chini ya mjengo hapo.
Mm. Mhm.
Akawa ananiambia aina ya mwanamke aliyekuwa amemuoa na zile hali ambazo alizokuwa anatumia kumtafuta mwanamke aliye bora yeye.
Mm. Mm.
Unaona, zilinistaajabisha kidogo
Mhm. Hebu tupe hizo, ni siri hizo.
kwamba yule kijana anasema wakati yeye anamtafuta mkewe alikuwa anaangalia wanawake wa aina tofauti tofauti.
Mm.
Bwana, umeolewa? Sijaolewa. Bwana, mimi hivi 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 na hivi. Yaani anamweleza nia yake, lakini katika nia hiyo anajaribu kumshawishi yani
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
kwamba bwana Leila, mimi nakupenda sana, nafanya hivi hivi hivi, yani siku moja nataka uwe mke wangu.
Mm. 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 Mm.
Lakini katika ushawishi huo anakushawishi pia uje mpaka kwake.
Mm.
Unaona eh? Uje mpaka kwake, na ukija kwake yani kwamba atakutega na mambo tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati mwingine yani licha labda kuna vigezo ambavyo amejiwekea, kama vile ukisha kuja basi yeye anaweza akaleta kupa hela ama akakutega tu kwamba yani ili mradi tu kuna vitu fulani hivi anakuwekea mitego, na ukikubali tu kwenda kwake anaona huyu hanifai, ashakubalia wangapi, anachana na wewe, anakata mawasiliano.
Mm. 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 Mm.
Unaona eh? Anasema na alikuwa anataka mwanamke afike kwake pasi na jambo lolote kufanyika, kwamba aende ajionee maisha halisi yake, amwangalie atachukuliaje.
Mm. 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 Yake. Alafu baada ya hapo amwangalie. Mm.
Basi maisha yakaenda.
Mm.
Anasema siku moja huyu mwanamke wa pili kutoka mwisho kabla ya kumpata mke wake wa sasa, anasema alitumia vigezo hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Wakati mwingine kama ukikataa basi atakulazimisha hata na hela, bwana uje ufanye nini, na wakati huo hakukuwa na simu.
Mm.
Kwa hiyo lazima tu mpange ile miadi ya kusema kwamba utafika muda gani. Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Anasema siku moja akampata, anasema yule dada alikuwa ni mzuri, yeye mwenyewe moyo uliridhi kabisa, ukasema hapa hakika huyu mimi tena hapa nimetua.
Mm. Sawa.
Anasema alikuwa na vigezo vyote kwa mujibu wa yeye. Anasema basi akamwambia licha ya kwamba alikuwa mgumu mgumu kufika kwake, lakini akafika.
Mm.
Alivyofika akamwambia sasa ngoja nikakulete, natoka kidogo. Anasema akadondosha shilingi 5,000. Unaona eh? Kipimo ile ilidondoshwa, yani ile ilidondoshwa kipimo. Anasema na kipindi hicho 5,000 sio pesa ndogo kihivyo.
Mm.
Unaona eh? Akaidondosha, lakini ilikuwa kipimo. Akaenda akamnunulia chipsi na soda, enzi hizo soda ya chupa unaacha na chenchi dukani kule, alafu ndo
Mm. Mm.
unarudi ukirudisha chupa ndio unapewa chenchi yako.
Chupa ya watu. Mm.
Anasema akarudi akampa, akala vizuri nini.
Mm.
Sasa akawa anasubiria nitaambiwa, kuangalia ile hela pale haipo, pale alipokuwa amedondosha, kwa sababu ilidondosha sehemu ya wazi kidogo. Unaona eh? Ile hela haipo, atapewa wapi?
Ah.
Atapewa wapi? Mpaka kagana kaondoka, akasema hanifai.
Safi sana.
Kipimo kimefanyaje?
Aibu.
Kwa hiyo kuna funzo umelipata hapo eh? Kwamba kwa mtu afu ukaona kitu ukadhani huyu hajaona, wakati mwingine ni mtego.
Ah, I say kiboko.
Unaona eh? Lakini mke wake aliyempata alikuwa amegonga mwamba katika ushawishi wote ambao alikuwa ameutumia kwa wengine, vipimo vyote, pesa hataki, kuja hajaja, wakionana ni maneno mawili tu, hataki.
Eh. Mm. Vipimo vyote. Kuja kuja. Mm. Safari.
Unaona eh? Akaona huyu ndo mke wa kuoa. Anasema akafuata taratibu zote akanani, lakini akasema hivi, alikuwa anajaribu kuwapima katika maeneo tofauti tofauti, alafu usije ukadhani kwamba Leila leo umekuja ukakutwa na kipimo hiki ukadhani mwenzako pia atakutwa na hicho, anapimwa kivingine naye.
Sasa. Eh. Ndo sasa ninakwambia.
Ehe.
Mimi Namheshimu sana huyo kaka
Unampa maua yake.
kabisa, kwa sababu kuoa au kuolewa sio mchezo. Hicho chombo unaenda kuishi nacho mpaka kife. Yaani usiweke mawazo kwamba kuna siku utaachana naye.
Mtaachana.
Kwa lazima umejihakikishia, cha kwanza. Cha pili, kama wanaume wanatupitisha kwenye mashindano ya Olimpiki, maana ni mashindano,
Ni mashindano.
sisi wanawake, kwa nini sisi? Yaani mi nataka wanawake wanaonisikiliza sasa hivi waamini yale maneno naowaambieni mimi. Muwe na malengo. Ndoa sio mafanikio. Ndoa ni majukumu. Yaani huwezi kusema unaolewa tu kwa sababu utiki kwamba nimeolewa kabla ya miaka 30.
Mm.
Yaani lazima ujue unaenda kufanya nini. Na ikiwa barabara ni mbovu, utafanya nini ikitokea breakdown? Yaani ndoa ni majukumu, sio mafanikio kwamba oh, ile wanasema sijui nimeolewa nitarudi nyumbani kutembea.
Mm.
Ni uongo. Kama jamaa wanatupima namna hii, sisi tunawapima na nini?
Umeona eh?
Sisi kwa nini hatuwapimi? Na kama tukiwapima tukiona vipimo vya kataa, kwa nini twasema atabadilika kwenye ndoa? Yaani kuna pasta, simkumbuki jina lake, lakini juzi tulikuwa tunamsikiliza yule pasta. Akasema kama mtu ni mlevi hivi sasa,
Kabla hamjaingia ndoani.
kabla hamjaingia kwenye ndoa, ukamuuliza, wewe mbona mlevi? Unakunywa pombe?
Mm.
Akakwambia mimi nakunywa pombe. Anaitwa sijui pasta nani, kijana yule pasta.
Mm.
Akasema mimi nakunywa pombe kwa sababu kuna mambo yananivuruga.
Mm.
Sawa? Wewe ukasema okay, sasa hivi ni kwa sababu ya mambo fulani yanayomvuruga. Kwa akioa atafanya nini?
Hayo mambo
Atakuwa sawa, atakuwa hana mambo yanayomvuruga.
Mm.
Wewe umesahau kitu kimoja. Kwa nini? Huyu bwana ana mambo yanayomvuruga sasa hivi kuhusu maisha yake.
Mm.
Akikuoa wewe atakuwa na watoto, atakuwa na kodi, atakuwa na mke, atakuwa na ada, atavurugwa kiasi gani?
Ndio.
Kwa hiyo pombe atakunywa pia kiasi gani?
Mm.
Yaani sijui hapo umepata akili fulani kwamba kama sasa hivi anakunywa debe mbili, akioa akiwa na majukumu ya familia na stress za kazi zikamjia, atakunywa debe 6.
Ndio. Eh.
Kwa nini wewe ufikirii? Unawaza hapa tu mbele uwazi.
Mm.
Yaani na sisi tunatakiwa tuweke kwenye, kama jamaa wanatuweka kwenye vipimo, na sisi tunatakiwa tuweke kwenye vipimo. Na mimi kupitia huyo pasta nikajifunza mtu anayekutaka kwenye hiyo tulivyomsikiliza. Maana hatuchagui sisi kusikiliza kwa sababu ni mafunzo, unatakiwa kila mahali ujifunze.
Mm. Mm.
Akasema mtu hasa ambaye anafaa kuwa mwenzio, kwanza hasemi haraka haraka,
Eh?
we nitakuoa, we nina haja na wewe.
Eh. Hana haraka hiyo.
Kwa nini haraki? Yeye anajiamini ni mtu sahihi, mtu ambaye anahofia kukosa kwa sababu anawalaki ni mahali, ndio utamsikia anasema sema haraka.
Mm. Ah, lakini umejua wakati mwingine unaweza usiseme leo alafu ukasema unakumbuka yule dada wiki iliyopita tuliongea.
Hivyo ni vitu viwili tofauti, Hatibu.
Mm.
Kusema na kuonyesha ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Anayekuhitaji hasa atakuonyesha.
Mm.
Mfano, kijana anakuhitaji uwe karibu yake, anakuuliza habari ya asubuhi, habari ya jioni. Ikiwa shida ukimwambia, anaitatua mbio mbio. Kwani wewe huna akili ujue huyu? Kwani kuna mwanaume anayesaidia tu bure?
Tupo. Mm. Hujaisikia hiyo? Au hujai kuona?
Sio kusaidia kwa staili hii ninayokuhadisia mimi,
Yaani kuna staili nyingine.
ya kuuliza siku 7 masaa 24 habari ya asubuhi na ya jioni.
Eh. Mm.
Alafu namuona mkiwa mnaongea ana akili fulani, ukisikiliza maneno yake unapata faida.
Mm. Mm.
Sawa? Halafu akikushauri jambo unasikia umeshauriwa.
Mm.
Halafu ana fikra yake anakushauri, na wewe una fikra yako unamshauri. Lakini ukimwangalia ni mtu anaelekea huko, lakini shida yake hii hasemi sana, na anayekuja kukwambia Ndani ya wiki moja aliyokujua anataka akuoe na anataka umtajie mahari.
Moja.
Yupi yupo serious? Na sasa hapa tunaongea mfano.
Mm.
Yupi ana akili hapa? Wiki moja umenijua wiki moja, ushanipenda, ushataka kwenda kwetu na ushataka nikutajie mahari. Wiki moja. Hujanipima, sijakupima.
Mm.
Na huyu anayeongea tu ndani ya wiki.
Mm.
Yupi yuko serious?
Huyu ambaye anayeenda taratibu taratibu kwa kuongea tu.
Siku zote polepole ndo mwendo.
Mm. Mm.
Na haraka haraka haina baraka. Na ngoma ikivuma sana inapasuka.
Mm. Unakumbuka ile ngoja ngoja pia.
Ngoja ngoja inaumiza matumbo, lakini mtu anayekuhitaji unamuona tu huyo.
Mm.
Wewe kweli
Mm.
unamhitaji binti, unasema unataka kumuoa, umeahidi ahadi 60, lakini siku ya tatu hujampigia simu. Na anayempigia kila siku anamuuliza hali vipi, unaendeleaje? Mfululizo. Yupi yuko serious?
Mm.
Kusema sana nako kuna matatizo. Mimi nakwambia mtu anayekuja na ahadi mkononi ana shida.
Shida ipo hapo.
Bora hata mtu akawaambie jamaa zako, lakini akikwambia wewe mwenyewe,
Mm.
mimi siamini bwana. Sijui, lakini mabinti wenyewe wa siku hizi wana nani vipi, lakini kuna binti mwenyewe amenifuata mimi akaniambia mtu amenitoka mimi akaenda kwa wazee wangu akasema nao habari ya ndoa ambayo ilikuwa ni vizuri.
Mm.
Na mimi napenda vijana wa hivyo.
Mm.
Alivyomaliza kusema habari za ndoa na watu wangu akanyamaza kimya. Mimi binti mwenye umbea, samahani, lakini nikachukua namba ya simu ya khatibu nikampigia, halo, nasikia wewe ndio unataka kunioa, haya tuwasiliane.
Mm.
Utaolewa tena? Mtu alikuwa anaepuka zinaa.
Mm.
Ndio maana akaenda kwa wazee wako moja kwa moja. Kitu gani kilichokufanya wewe ukaanza kutafuta namba yake unataka kuwasiliana naye?
Na hivi sasa hivi
Ni mwanangu nilimpiga.
wewe sasa ukapiga yani.
Sababu ni kutuaibisha. Kwa nini mtu aje kuongea nyumbani, wewe utafute namba yake private umpigie?
Madam, mi nataka tu kwamba unipe sababu ya msingi kwa nini ulimpiga. Kwa sababu hivi sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao alikuwa anamfahamu huyo mtu?
Hajuani naye.
Hajuani naye kabisa.
Ni kutoka mkoa tofauti, tena sio mkoa, nchi tofauti.
Mm. Kwamba si anataka amuone.
Ili na sikashaonyeshwa pale nyumbani picha.
Mm.
Kama umekosa subra sasa, akikataa kula chakula chako utakuwa na subra. Na kama sasa wewe ndio uchukua simu umpigie, heshima yako iko wapi kama binti? Akiairisha.
Umejua mabinti wa sasa na huu chunguza sana kwamba binti anaona kwamba mwanaume aanzie kwake yeye kuliko kwenda nyumbani.
Hapo umeweka 75% za kuumizwa kichwa chako tu kama una akili lakini.
Hii ndio leo waliniambia nije kukwambia wewe, maana sasa hivi wasikilizaji wangu wamekuwa walimu, wananicontrol tu vile wanavyotaka. Unaona? Wakawa wananiambia kamwambie madamu hiyo leo mchana.
Kwamba
Nikasema leo sisemi hiyo kwa sababu ni story ndefu. Yaani kwamba mhadhiri kamuona binti chuoni kwake, akamfuata akamwambia binti dhamira yake, lakini ile dhamira yeye binti hakuiona kwa sababu alikuwa kuna mwanafunzi ambaye anamtaka mwanafunzi mwenzake. Yaani binti moyo umedondoka kwa mwanafunzi.
Shauri yake.
Yule mhadhiri akaenda nyumbani kwao binti Arusha, aliwafuata wale wazazi akawaambia 1 2 3. Lakini binti akapigiwa akasema, yani amekuja mpaka huko? Akaambiwa, huyu sisi ndo tumepokea kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anajiheshimu. Umewahi kumleta mtu hapa? Sijamleta lakini nitamleta.
Atalia huyo.
Akampiga mistari huyo kijana wa watu ambaye mwenyewe alikuwa hajui hata kana kwamba anamtaka, lakini mwisho wa siku wakaja wakaoana na yule kijana. Wazazi licha kwamba walikuwa kama vile hawajakubaliana sana na yeye kumleta yule kijana ambaye ni mwanafunzi mwenzake kuliko kuchukuliwa na mhadhiri wa chuo kile, lakini mwisho wa siku maisha yakaenda yakawapiga. Baada ya kumaliza chuo hakuna ajira mtaani huko, mwanaume akaamua kuuza dagaa, mwanamke anajifanya yeye ni matawi ya juu.
Alikuwa na maisha fulani hivi kwao, anamwambia hata asiuze kwa sababu anamdhalilisha. Mwisho wa siku akamuomba mwanaume taraka ili akaolewe na yule mhazili tena.
Unahisi rahisi atakuoa.
Mhazili akamwambia siwezi kufanya hivyo, kwanza wote ninyi ni wanafunzi wangu, alafu inatokeaje eti uachike alafu mimi nije kuoa?
Yaani bora hata ungekuwa mwanamke ndo angeweza kuolewa. Yaani mwanamke ukiacha mtu mwingine uje kumuoa yeye anaweza kukubali, lakini mwanaume wana pride mbaya. Yaani ukimkataa ndo basi ujue basi ishaisha hiyo.
Ishaisha. Kwa hiyo unaona mazingira kama hayo kwamba wanawake wa sasa hawataki mwanaume ambaye anayeenda moja kwa moja nyumbani.
Yaani hawataki watu wastaarabu. Mtu anaweza akawa tu yuko na wewe kwa staarabu, anakuchukulia kama dada, hajataka kukuoa, anakuchukulia kama dada, unaishi naye kama kaka. Baada ya mwezi unaanza kumuomba kodi ya nyumba. Wewe mwenyewe unamtengenezea mazingira ya kuumize. Unamuomba kodi, mara siku unamwambia, akikutumia message, mbona wewe siku hizi uko kimya sana, unamwambia sina, sikuwa na vocha. Si unamuomba salio? Akitaka kuzini na wewe utakataa kivipi na kati ushamtengenezea mazingira? Lakini kama nyie mnaishi kwa heshima, anakuuliza habari salama, mnaongea vizuri, mnashauriana vizuri. Hata kama alikuwa hana fikra, anaweza tu akaanza kufikiria, ah, huyu bwana tunaheshimiana sana, anaweza akanifaa. Lakini wao wanataka wale watu wale wanaoongea ongea. Nakupenda, nakupenda pia, nakukumbuka, nakukumbuka pia. Wao wanataka watu wa hivyo, watu wa kuwashughulisha. Sasa sawa, hatukatai kwa sababu hayo nayo ndio watu wanavyopenda siku hizi, ndio hali ilivyo, lakini watu bora hasa ni watu wanaoenda kwenu. Mi kakaangu aliniambia, yani Leila, hakuna mtu yoyote mwenye busara ambaye atakuja kwako waziwazi.
Eh?
Ataongea tu na wewe kawaida, kisha atatafuta aende wapi. Hawezi kuja waziwazi. Kwa nini aje waziwazi? Na yeye jambo lake sio la waziwazi. Mtume ameshasema sharti zipo wazi. Unatangaza ndoa, uchumba hautangazwi. So ukianza kumpa mwanamke midahalo ya kumuoa, kunini, mi sidhani, sijui siku hizi, labda mimi niko old school sana, sijui. Lakini siafiki. Nakwambia nilimchapa mimi huyu mtoto wangu, nilimchapa.
Kwa hiyo utaratibu hasa wa zamani na sasa, kwa sababu utaratibu wa sasa binti anakwambia uonane naye akuruhusu uende nyumbani, na ule wakoo ama familia walikuwa wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Madam una mwanao, hatibu na mwanangu, najua familia kina madam ni wastaarabu kiasi gani, nitakuja kuja kumposea.
Hiyo ndo mila ya Kiislamu. Hiyo ndo mila ya Kiislamu na ndo itaepusha makelele na kudharauliana. Mimi nakwambia watu wote walooa na kuolewa kwa staili hiyo, wote hao ndo wenye tahfifu, wenye utulivu. Lakini watu walooa kwa misi, wewe mwenyewe unafahamu haya ya Mwenyezi Mungu inasemaje, kinachoanzishwa kwa kebei kinaisha kwa kebei, hivyo hivyo. Watu tungepoteza wakati mchache sana kwenye mapenzi kama watu wangefuata mila ya zamani. Lakini wewe jiulize, wakati gani tunaopoteza kwenye kuangalia mambo hayo tu? Mwingi sana. Na ilikuwa sio lazima kupoteza wakati wote huo. Watu wanaweza wakakaa wanajadili, likaja swala la mapenzi, wengine mpaka wakalia, wengine mpaka wakasema, haya, hebu niacheni tu, naweza nikafa mimi. Kwa sababu njia wanazoziendea ni tofauti. Haikatazwi kuwa na marafiki, unakuwa na marafiki mnawasiliana, lakini hamvuki mipaka. Mnaongea kazi, mnaongea jinsi ya kujiboresha, jinsi ya elimu, unavyoweza kuwa ukaboreka zaidi kielimu, basi. Inawezekana mtu akakwambia nia yake, ukamwambia sawa, nimekusikiliza, lakini hakuna shida, hebu chukua namba ya kakangu Hatibu hii hapa, utasema naye zaidi kuhusu hili jambo, ukalitoa mikononi mwako. Basi. Kama mimi ninao kaka zangu wawili. Sasa kweli utapata tabu na una makaka wawili. Unapeleka hata wakisema watu saba na jamani, hebu kagueni.
Safi kabisa.
Kila mtu anachukua watatu, kagueni jamani huku kazi hiyo.
Safi kabisa.
Pia wewe mwenyewe unaondosha ule wakati wa wewe kupoteza wakati na mtu. Basi. Si ajabu saa nyingine sio hivyo unavyomuhisi. Wale jamaa wakimkagua, mbona hapa tuoni kitu sister? Poa. Sababu nayo mapenzi nayo yanalevya, unaweza kumuona mtu ana maana, kumbe ni kwa sababu unampenda. Ukishaanza kumchukia sasa, kwani
Pende nini?
huyu ilikuwaje mimi?
Sawa. Tunu za elimu sehemu ya pili.
Naam. Huko huko tunaelekea, tulichombeza chombeza hii mada mwanzoni pale kwenye jinsi za mawasiliano.
Mwanzoni hao. Ndio, ndio.
Yaani sijui lakini tufanye nini, lakini tumepokea mrejesho mkubwa, nadhani hata wewe umepokea. Wazazi wengi, kuna mmoja akanipigia simu ananiambia mimi mwanangu yuko darasa la 3, lakini ananiambia anataka nimfungulie duka la kuuza bidhaa. Yeye anataka tu kwa siku apate hela.
Tu
La 3.
darasa la tatu.
Anasema akienda kwenye maduka anamhesabia yule anayeuza duka amepokea hela nyingi. Sasa nikapanda naye daladala, akaniambia mama, ona huyu kondakta alivyo na hela nyingi, mimi nataka niwe kama huyu.
Ndio, safi kabisa.
Sasa kuna trendi sasa hivi vijana wameichukua, wanataka kazi zenye kulipa sana.
Mm.
Anasema nikisoma kazi hii nitalipwa mshahara mnono, kwa mimi ndo bora nisome hii.
Mm.
Sasa mapenzi yanaondoka, inakuja tamaa. Sisemi kwamba unaweza usifanikiwe kwenye kazi ya aina hii, lakini pia sio kazi ambayo itakufurahisha.
Mm.
Watu wengi hawajui, lakini sisi tunateseka sana. Kuanzia mfumo wa elimu unatutesa, tunaamka asubuhi, tunarudi jioni, tukienda chuo kikuu tunateseka, tukipata kazi ndo usiseme.
Mm.
Sasa uteseke na kitu ambacho ni passion, yani unakipenda.
Mm. Nakipenda.
Lakini ona maumivu ya kuteseka na kitu ambacho uliingia kwa ajili ya tamaa. Mfano wewe umeota uko mwandishi wa habari toka uko mdogo.
Mm.
Sasa hii ukiwa uandishi wa habari unakudai ufike hapa saa 10, husikii uchovu kwa sababu unajua ndio passion, ndio starehe yako, unaona.
Na sijawahi kujuta. Mm.
Sasa imagine kama ungekuwa umeingia kwa bahati mbaya, ungekuwa unasikia utamu kiasi gani? Unaona? Sasa vijana pia wana tabia nyingine ambao mtu akimaliza kazi ameshaangalia grade ya mshahara. Anataka baada ya kupata ile kazi aajiriwe na mshahara kadha.
Mm.
Kwa akipata kazi yenye mshahara pungufu anaona hii ni kazi gani? Kwa akienda interview akiambiwa labda wewe tutakupa 200,000 kwanza, anza nawe hii 200,000 kwanza, anasema hapana, hawa hawajui thamani yangu. Lakini ye mwenyewe ni shahidi kwamba hata pale alipokaa nyumbani hiyo 200,000 pia hawezi kuipata.
Haipati. Mm.
Kwa ni mara 10 apate hii 200,000 akiwa anatoka, sababu Mtume anasema mguu unaotoka umebarikiwa.
Mm. Mm.
Kwa ni bora apate hii 200,000 akiwa ametoka kuliko akose akiwa amekaa. Watu hawafahamu. So vijana wengi wanafikia hatua ya kusema kuliko nifanye kazi ambayo ina mshahara hafifu, ni bora ni kae nyumbani.
Mm.
Lakini sisi pia tunafahamu sasa hivi kwenye soko la ajira linasema hivi, mtu mwenye ujuzi anapokaa muda mrefu nyumbani bila kuajiriwa, akija ni aghalabu sana tukamwajiri, kwa sababu ujuzi ameshapoteza.
Mm.
Ni kama mtu ukafanya kazi kisha baada ya miaka 2 ukasema mimi nastaafu kazi, sitaki kufanya kazi tena, nataka nikae nyumbani. Kuna uwezekano mkubwa sana usiajiriwe tena, kwa sababu watu wanaamini skills au ujuzi uliokuwa nao kipindi hicho, sasa hivi kuna walakini either umepata mushkeli mahali ama labda hauko sawa.
Mm.
Kwa watu wanaona tabu kukuajiri kwa sababu hatuamini kwamba uko trendi na sasa. Kama sasa hivi mfumo wa elimu umebadilika.
Mm.
Silabasi hii ambaye serikali imeitangaza mwaka huu mpya ni mbinu za ufundishaji za sasa ambazo mtu ambaye umekaa nyumbani, ukikaa nyumbani yani kutoka mwaka 2024 ukaja kuomba kazi 2029 au 2030, ni aghalabu ukaajiriwa kwa sababu yaliyotokea hapa katikati wewe huwezi kwenda nayo.
Mm. Unajua. Mm.
Kwa saa nyingine kukaa nyumbani ni sawa, lakini ukikaa mengi yanakupita tofauti na ukitoka. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi ni kwetu sisi vijana. Unaenda kuajiriwa sehemu ya kazi
Mm.
ambayo hiyo kazi hukuisomea, lakini unafika pale, mfano kampuni nyingi za watu binafsi, unafika pale wewe umesoma mambo ya elimu au uandishi wa habari, lakini unafika pale unaambiwa wewe bwana wewe, sisi hapa tuna shida ya watu wa masoko, wanaitwa sales, wale wa kuzunguka mtaani kutafuta watu wa kununua ile product au bidhaa ya ile kampuni.
Mm. Mm.
Wewe unasema mimi siwezi.
Mimi na degree yangu yote hii ya banking, mimi nifanye sales?
Mm.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi mwenyewe nishaajiriwaga kwenye kampuni ya sales.
Mm.
Unazunguka na unalipwa, wanaita commission.
Mm. Safi sana ile kazi.
Yaani, nashukuru Mungu lakini alhamdulillah. Unatembea kutwa nzima, unajielezea, jioni umegawa business card labda 60 au 20, jamaa anayekupigia simu ni huyo.
Mmoja.
Na unatakiwa utengeneze proposal, umtumie bosi, bosi aiainishe ile proposal, ndo utoke uende ukatafute masoko. Na ndo ulipwe kutokana na wateja watakaokuja kuchukua hiyo bidhaa yako ulioenda kuitangaza. Sasa unafika, unapewa mtu wa education mfano.
Mm.
Maana sasa education ndio iko mbali kabisa na sales.
Mm.
Mwalimu wa watu wa English na math, English Kiswahili au English history, katuuzie hii bidhaa.
Eh, ndio. Kiswahili. Mm.
Unaenda zako Mwenge, zunguka we, au tuseme Ngamiani, zunguka, tafuta wateja, jamani, hapa kuna sabuni, mimi naweza nikawaletea kwa wholesale, mtaiuza vizuri, kadha na kadha.
Mm.
Ukirudi sasa unakaa na masela, wasema kwa yani wewe umesoma education, wewe na sales wapi na wapi? Hauwezi kutoboa. Alafu utalipwaje commission? Wewe ni mtoto wa kiume ama wewe ni binti? Usikubali kuishi hivyo. Wewe unaondoka, unasema hii kazi mimi naachana nayo.
Haya.
Baadaye kwenye maisha Mwenyezi Mungu anakuja kukukutanisha na sehemu ambayo uko ofisini unatakiwa uwakonvinsi watu wawaleteni hela. Utafanya nini? Uko ofisini, haya umepata sasa hivi kazi ya mradi mkubwa.
Mm.
Haya, ongea na hawa wafadhili wanatakiwa tuletee hela. Unaanza wapi? Sales uliikimbia. Kumbe ni bora ufanye hizi kazi ndogo ndogo, zinaweza zikaja kukufaa baadaye.
Mm.
Kama mimi na uthibitisho kama 30% kwamba katika hii nchi na nadhani kila mtu aliyemaliza chuo kwa kuanza ile fresh, kwamba umetoka chuo fresh unaanza kazi, wengi sana tuliajiriwa na Wahindi.
Mm. Mm.
Umeconfirm huja confirm?
Nimeona. Mm.
Wengi sana kama 30% tumeajiriwa na Wahindi.
Mm.
Na tukienda kule, tukienda na JD, yani ile job description, yale malengo ya kazi yako ulioenda kuyafanya, unaweza ukayafanya na kupitiliza.
Mm.
Sasa kwa mtu ambaye amekaa chini akatafakari, anashukuru Mungu.
Mm.
Wengine ikiwemo na mimi enzi hiyo tulikuwa tukilaumu kwamba, jamaa kwa nini anatupanga kazi nyingi?
Mm.
Jamaa hapendi kutuona tumekaa.
Tukipumzika. Mm.
Kwa nini jamaa anatutesa? Jamaa wanaumiza sana. Ukitoka pale kwenye ile kazi, ukaenda kwenye kazi ambayo ina unafuu, washukuru Mungu, kwa sababu tayari mwili wako umezoea kwenda kasi, na sasa hivi mwili wako utaenda taratibu, kwa angalau utaunganisha, utasema okay, saizi na relax, lakini hata siku nikiambiwa nivutwe mpaka hapa naweza nikavutika.
Mm. Mm.
Ndo faida ya kuteseka kwenye kazi ya kwanza.
Mm.
Lakini pia ukitoka pale utakuwa na ujuzi mbalimbali. Mimi ninaye dada ambaye alinifundisha kazi, akaniambia, Leila, mimi unavyoniona hapa hivi, mimi ni msimamizi wenu wa kazi, lakini mimi hata ukinipanga store naweza kukuchukulia hatari na hesabu ya stoku, na wewe usiniulize chochote. Na ninakutaka wewe mwenyewe ukianza kazi uwe kama mimi. Mimi nilivyoingia kazini, watu wanaofanya kazi na mimi wananijua vizuri sana.
Mm.
Nilikuwa na vitengo karibu 6 nafanya kazi, na niliingia kama mwalimu wa Kiingereza.
Mm.
Lakini nilikuwa nimepangwa kila mahali na nilikuwa sijui kusema hapana kwenye kazi.
Mm. Na hivi ni muhimu hiyo eh?
Hutaki kusema hapana, hasa hasa ukiwa umetoka chuo. Ndio maana kipindi kile ikawa introduced kwamba tuende jeshini. Kwa nini?
Mm.
Ili kutuwezesha, yani tuwe na kaliba pana, yani kwamba tuweze kuvutwa tukavutika.
Mm.
Watu hawakujua fikra nyuma ya ile jeshi.
Mm.
Kwa sababu kama umeenda jeshini na ukasurvive, huwezi kushindikana katika mazingira yoyote. Sasa sisi tukienda kazini tunataka tukiambiwa okay, wewe ndio mkuu wa kitengo hichi cha masoko, hataki hata kwenda uwanjani akaangalie labda kwenye field kazi ziko vipi.
Yeye anataka tu kazini, ofisini, aizinishe, aachie. Hataki kwenda uwanjani. Sasa sisi tulivyofika, mimi na wenzangu tulipewa na kuambia vitengo 6 na tuliingia kama walimu wa Kiingereza.
Mm.
Tulikuwa sisi pia twafanya kazi kama matroni pia katika ile skuli.
Mm.
Sasa watu ambao walikuwa hawafikirii kama sisi sasa walikuwa wanatushangaa. Na bachi yetu wote tulikuwa wote ni wadogo, ndo tumeanza kazi, wote ni wadogo. Tukawa tunajiuliza, hii kazi kweli itakuja kutufaa? Sasa hii kazi inatufaa mpaka si wenyewe tunastaajabu kwamba huyu tumpe zawadi gani huyu bosi? Na kila tukiswali tunamuombea kwamba Mwenyezi Mungu ampe uhai, labda atafundisha na wengine wakanufaika kama sisi. Mimi naye rafiki yangu alikuwa mwalimu wa Kiingereza kama mimi. Sasa yeye hata umpe milioni 60 akopeshe mikopo, anakopesha na anahakikisha hela yote inarudi na faida yako atakuonyesha kwamba imepatikanaje. Lakini tuliingia wote kama walimu wa Kiingereza. Lakini hebu mimi na wewe tuongee, mwalimu wa Kiingereza anajua vipi mambo ya hisabati?
Ngumu mno.
Kwa sababu alikubali kutumwa. Lakini vijana wengi tu wakiingia ajirani sasa hivi hawataki kufanya kazi nje ya kile ambacho mtu anaona amesomea.
Mm.
Ah, hiyo sijasomea, sina ujuzi nayo.
Mm.
Lakini sisi kuna ambaye mimi na mwenzangu kazi yetu ilikuwa kuripoti matukio yanayofanywa na ile taasisi. Yaani ikija vile vyombo vya habari, sisi ndo tuongea navyo.
Ah.
Ndio, leo tumefanya shughuli.
Upele ulipata mkunaji.
Nione mimi sasa leo. Na nione mimi sasa leo.
Ulianza mbali.
Siogopi kipaza sauti.
Mm.
Hata nikaambiwa wanaoangalia hivi sasa ndo marais wa dunia, naambia hamna shida, nyinyi sikilizeni na mimi naongea na sijaandaa kitu na ninaongea.
Mm. Hakika.
Kwa hiyo yani sisi tunashindwa kujifunza hii fikra moja kwamba tunafundishwa hili somo la communication skills shuleni, lakini wengi tunalisoma kulifaulu. Hatulisomi tukaangalia nyuma ya mazingira yake, hapa tunatakiwa kujifunza nini. Lakini kitu kingine ni ile ya kujidanganya kwamba kazi hii sio hadhi yangu. Kama huyu binti, nimesoma chuo kikuu, siwezi kufanya kazi zaidi, hata hii ya kuuza dagaa huyu bwana anaoifanya ni kazi ya kidhalili, mimi siitaki.
Mm, mm.
Kichanzo kikuu cha migogoro mingi ya ndoa ni fedha. Watu hawajui tu kwa sababu hawataki kukubali. Lakini kila kitu kwenye ndoa kinahitaji fedha. Uzazi unahitaji fedha, chakula kinahitaji fedha, matibabu yanahitaji fedha, mapenzi yenyewe yanahitaji fedha. Huwezi kuonyesha mapenzi kwa maneno tu. Lazima umenunua gauni, ni hela. Lazima umepika kama wao wanakwambia, wamenunuliwa magauni lakini bado anataka kusifiwa.
Mm, mm, mm.
Na wakisifiwa bado anataka warudi jioni wawashe jiko wapike, ni fedha. So migogoro mikubwa sana inayoingia kwenye familia, chanzo kikuu ni uchumi. Sasa kama wewe huna uchumi na unaona kwa kazi uliofanya ni udhalili kwako kufanya kazi nyingine mbadala, huwezi kusonga. Na wewe huoni kwamba kwa sababu wewe ni msomi, labda una digrii, ukiuza dagaa utauza dagaa kama msomi.
Mm.
Hudhani kwamba wewe ni msomi utakuwa katibu labda katika kamati ya tuseme labda utendaji ya kijiji. Huoni kwamba wewe utakuwa katibu wa kisomi.
Mm.
Unakutana na watu, unawaeleza fikra zako, lakini jinsi ambavyo wewe zile fikra zako unazielezea, jinsi ambavyo unazipenda, unazipanga, ni jinsi ambayo wanapanga wasomi.
Ndio.
Hata kama ukaamua wewe kuwa mtengeneza juisi au unatengeneza fruti, utatengeneza fruti kama msomi. Huwezi kutengeneza fruti kama mtu tu ambaye hauna fikra kwenye kichwa chako. Sasa watu hawafahamu. Watu wao wanasubiri, lazima mimi nivae kitambulisho kwamba mimi ndo manager au mimi ndo afisa fulani. Sawa, lakini huwezi kutoka tu shule moja kwa moja watu wakakuamini na majukumu makubwa, haiwezekani.
Mm.
Utakuwa umejifunza wapi?
Mm.
Lakini kwa nini wewe ukitoka shule usichukue kila kazi? Mimi aliniambia bosi wangu mmoja, aliniambia mimi kabla ya kuwa tajiri hivi nilikuwa nauza bahasha.
Mm.
Mimi nilishangaa, ulipataje hela na bahasha? Sema enzi zile kutuma barua ndio ilikuwa habari.
Habari mjini.
Kwa mimi nilikuwa napeleka bahasha vijijini. Lakini juzi mzee Azim Dewji ameulizwa kwenye Clouds.
Mm, mm, mm. Nilikuwa nimemwona ya Klaus
Asema amefanikiwa baada ya kuuza mafuta taa.
kabisa.
Sasa Mtu yule hakosi 70, lakini ona fikra yake.
Mm.
Sisi tuna miaka 20, 30, tunalala tu.
Mm.
Mpaka leo ana nguvu ya kwenda kuzungumza, ya kusema wacha niongee historia yangu, labda watu wengine watavutiwa, watashawishika nao wafanye.
Mm.
Lakini sisi watu wangapi tunaona fursa mbele yetu, tunasema hii fursa mimi siwezi kuichukua, mimi niko na degree, siwezi kufanya hii fursa. Unaona kabisa hapa kuna majengo mapya yanakuja, kuna barabara inajengwa. Usopika chakula ukaweka kwenye ndoo ukawauzia wale wafanyakazi wa pale, kuliko waende mbali, unawapelekea pale pale, unawauzia 2000 1500. Ukamshtua na mwenzako mwingine, bwana we tengeneza juisi, mimi napeleka chakula pale. Ndio huo rafiki chanda.
Mm.
Wewe ufanyi hayo, wewe unasema mimi kutokana na nilivyosoma siwezi kujishusha mpaka hapa.
Mm.
Haiwezekani mimi nikajishusha hapa.
Mm.
Lakini watu wote wamesahau kwamba kuna watu wanafanya kazi za wizi mtandaoni na wana madigirii. Sasa kuliko kuiba, si bora upate riziki ya halali kwa kupika.
Kabisa, kabisa.
Ehe. Sasa hii ya watu kuona kwamba elimu inakutoa wewe kwenye level fulani kwenda kwenye level nyingine, hii wala hatufundishwi shuleni.
Mm.
Hii tunafundishwa kwenye akili zetu na ujinga na marafiki na vijiweni. Shuleni kuna kufundisha wewe uweze kujitambua na uweze kupanua maarifa unayoyapewa, uweze kuyafanyia kazi kivingine, ambao watu wengi hawajui.
Mm.
Wanaona kwamba yale maarifa tuliopewa ndio tiketi ya sisi kufaulu, kufanikiwa kifedha, kimaisha.
Mm.
Ndio maana unaona watu wengi walioenda shule ni wavivu.
Hataki kujiongeza kabisa.
Wao kazi yao ni kufanyia kazi idea za watu. Mtu unamkuta mtu ana fedha zake, kakaa, anafikiria, anasema okay, hapa naajiri vijana 6 waliosoma kitu fulani wanipelekee mbele hizi fikra zangu. Lakini wao kufikiria, wanasema ngoja hizi fikra zangu hizi nizipeleke mbele kwa staili, sina hela.
Mm.
Lakini mimi naweza nikakutana na watu wawili walioniamini mimi, wakanishika mkono, nikapewa hela na mtu fulani, nikafanya hii fikra yangu kazi.
Mm.
Sasa ukikaa na watu hutaki kuzungumza nao jinsi gani mtachomoka katika umaskini.
Mm.
Nyinyi mkikaa unasema watu au mnalalamikia serikali, maana hiyo ndo hasa kazi yetu sisi Afrika.
Na madam, mm. Mm.
Ni vitu ambavyo hauna nguvu navyo.
Madam, umetoa mfano mzuri sana kwa mwenye kusikia kuhusiana na kazi yako ya kwanza kabisa. Umejua moja ya vitu hususan wewe unapotoka chuo, unapoanza kazi na ukakutana, inawezekana ipo ndani ya taaluma yako ama nje ya taaluma, lakini kuna uzoefu unaoupata, yani kiasi kwamba hata wakati mwingine hivi sasa waajiri wengi wanaangalia una nini cha ziada.
Bas. Na kila mtu anaweza kufanya kila kitu.
Mm.
Sio kwambia watu wa education wanaajiriwa sel.
Eh.
Wewe una nini kipya?
Hiki cha ziada kinaweza kikakufanya wewe.
Una uvumilivu?
Mm.
Uko tayari kusoma? Una uwezo wa kusema ndiyo bila kupinga? Basi.
Mm.
Sasa wewe ujiulize Mr. Khatib. Unaingia kazini saa 1 kasoro asubuhi.
Mm.
Unatoka saa 6:30, unarudi 7:30, unatoka tena 10:30, 12:30 unarudi kusimamia prepo.
Mm.
Unaondoka saa 2 kamili, unarudi 2:30, unasimamia prepo hadi saa 4:30. Umeishi maisha ya kawaida saa ngapi?
Hamna.
Miaka 5 umefanya hii shughuli.
Na wengine ni zaidi ya hapo.
Utashindwa kusurvive mazingira gani hapa Afrika? Sisemi Ulaya, hapa Afrika.
Huwezi.
Kuna bosi atakayetokea akwambie saa ya kazi usipige simu ukashindwa kumuelewa. Lakini sisi tunawapoteza. Unaweza ukaaga unaenda kazini, lakini hiyo ndio siku ambayo unaenda kununulia wanao viatu.
Mm.
Ukatoroka ukaacha kazi ya watu ukaenda kununua viatu. Na sisi tumekatazwa kwenye dini wakati wa kazi kutumia kwenye mambo yako, sababu kila wakati wa kazi unalipwa kwa yale masaa 8. Ina maana wewe utapokea ujira ambao ulipata ujira. Yaani utapokea ujira kwa ile kazi ambao hukuifanyia kazi.
Mm. Fanyia kazi.
Unless una makubaliano kwamba jamani, kuna wakati mimi masaa 2 nitayaiba.
Mm.
Au wewe unatoa ziada. Kwa kama unajijua kwamba mimi Kuna wakati fulani naiba, kwa mimi kuna wakati fulani nitawazidishia masaa yao ya kazi ili mimi nifidie.
Mm.
Wenye fikra hii miongoni mwetu ni wangapi?
Mm.
Hamna. Hamna.
Sawa sawa.
Sasa sisi wengi, yani tunasema sasa hapa hii generation yetu sisi ya mwaka 90, waliozaliwa mwaka wa 90 kupanda juu, ndio sisi wenye fikra hizi tukienda kazini.
Mm.
Tunaamini kwamba kazi hii sio hadhi yangu, ama nilitakiwa kulipwa hivi. Kuna mtu mmoja leo ametuma kichekesho ambacho sio kichekesho, ni fikra.
Mm.
Anasema mtu kaenda kumwambia bosi wake, nataka uniongezee mshahara. Bosi akamuuliza kwa nini? Akamwambia mimi nimepata majukumu mengi nyumbani, mke wangu amejifungua. Bosi akamuuliza, mimi nimekuajiri ufanye kazi kazini, sijakuajiri ufanye kazi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mambo yako ya mshahara,
Mm. Hayanihusu.
yani mambo yako ya kuongezeka familia, mimi sio kazi yangu. Mimi sijakutuma uongeze familia, mimi kutuma ufanye kazi na nakulipa kutokana na kazi unayofanya.
Mm. Unaoifanya.
Sikulipi kwa sababu ya familia unaoijenga.
Mm.
Hayo ni mambo yako binafsi, hayanihusu. Haya, utasema huyo mtu ni mbaya?
Na ukiangalia ni kweli. Mm. Amekwambia ukweli.
Mimi nilishangaa. Mwanzo tulikasirika, mimi na mwenzangu, tulivyoambiwa na bosi kwamba nyinyi, mimi nahofia kuongezeni mshahara.
Mm.
Alikuwa kijana mwingine, sisi wa mabinti wawili na kijana.
Mm.
Kwa sababu kama huyu, akamwonyesha yule kijana, nikimuongeza mshahara, na sisi sote ni Waislamu pamoja na huyo bosi, kwa sababu huyu kijana nikimuongeza 500 ataenda kuoa mke,
Mm. Mhm.
na yeye hapigi mahesabu kwamba yule mke hali 500 tu, atakula zaidi ya 500.
Eh,
Yeye anasema kwa sababu nimeongezwa 500 basi ngoja mimi niongeze mke. Ni jambo la kutukanisha, ni jambo la kusikia kero, unajisikia vibaya sana.
Mm.
Lakini ni kweli. Sisi hapa tukipata nyongeza ya 300, mfano sisi mabinti tukipata nyongeza ya 300 lazima tutafute kitu cha kutumalizia ile 300. Badala tutafute kitu cha kuitunza ile 300, labda tuidouble au tuitriple, tutafuta kitu cha kuitoa hii 300.
Mm.
Kama ile fikra nilokupa siku zile kwamba mimi toka nimeajiriwa mpaka sasa ninaongeza kiasi kidogo sana kwenye hela yangu ambayo ninakula, kwa sababu ndo ile ile ninayokula.
Mm. Mm. Kidogo.
Kwa hata ikija nyongeza juu, hii nyongeza yote mimi siipati.
Mm.
Haiwezekani nikaipata. Kwa kama ni jinsi ya kutia huruma, nitatia huruma nje ya hii nyongeza.
Mm.
Hii nyongeza lazima ikae kwenye balansi zangu. Kwa sababu gani? Lazima mimi mwenyewe nijifundishe kuwa na discipline. Hawezi kutoka mtu pembeni aniambie, we ni kijana, we ni taifa la kesho, kuwa na discipline na fedha. Na siwezi kupewa majukumu makubwa ya kusimamia watoto wa watu au watu wa watu, na mimi mwenyewe sijui kujisimamia. Nitasimamia vipi kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi? Na sasa watu wengi wanatakiwa wajifunze hizi fikra.
Mm.
Watu hawajifunzi. Watu wakipata 500 ya ziada anatafuta kitu cha kumstarehesha cha 500, maana pale ana 500 ya ziada.
Mm.
Au wewe ulishakutana na vijana ambao siku hiyo wamefanya biashara wakapata faida sana, hii hela twende tukale kwanza, haikuwepo kwenye mahesabu, kuliko aseme ngoja hii hela niikusanye baada ya miezi 10 hii itafanya kitu cha maana.
Eh, mm, mm. Kabisa kabisa. Mm.
Asa, hii hela hii kwanza haikuwa kwenye mahesabu, twende tukamwagilie moyo.
Mm. Wana usemi huo, ponda mali kufa kwaja,
Au ile anasema
na usipoenda leo. Mm.
wale wanaosema kwamba 10,000 hainunui simenti.
Eh.
Sasa mimi nataka niulize swali. Si simenti tu ndo mahitaji yako katika hii dunia. Unaweza ukakosa hiyo kazi ghafla,
Mm.
ama ukagonjeka, kadi yako ikashindwa kukutibu, utajitibu nani?
Mm.
Mimi naye rafiki yangu aliniambia, Leila, kama unanunua vitu vya luxury sikukopeshi.
Mm.
Siku hiyo nilijisikia vibaya, lakini mimi huwa napenda sana kufikiria. Basi nikakaa chini nikafikiria, nikasema, huyu kwa nini ameninyima hii fedha?
Mm. Mm.
Baadaye nikapata kama fikra, huyu hataki mimi niwe mzembe.
Mm.
Na kweli toka siku hiyo ye mwenyewe sasa ndo hunilalamikia, Leila, kwa nini mimi wewe huniambii shida?
Mm.
Lakini yeye ndo alinifundisha, na yeye hajui kwamba mimi nilichukua ile kuniambia hapana Leila, usikope kwa vitu vya luxury.
Mm.
Alinifunza nisiwe na mahitaji tofauti na ninachokipata. Inatokea mara chache sana mimi nikachukua fedha kwake.
Mm.
Na sio kama simpendi, ni mtu wangu wa karibu, nampenda. Hata ukinikata hivi ni yeye ninavyompenda.
Mm.
Na mimi na yeye tuna miaka 15 ya urafiki.
Mm.
Unaona?
Lakini alinifunza kitu kimoja hata skulini sijawahi kufundishwa.
Kikubwa sana.
Na toka siku mimi nimekuwa sio mtegemezi kwake.
Mm.
Na ananilaumu. Lakini mimi sijanyanyua hata siku moja mdomo. Labda sasa atasikia hii interview, nimwambie bwana wewe ulinifundisha mimi nisiwe na matumizi ambayo sio saizi yangu. Aliniambia kwanza nilimkopa ili ninunue simu, alinifokea sana. Kwa nini unataka kukopa ununue simu?
Mm.
Hiyo ni luxury, sio kitu muhimu kwako. Tayari una simu, hapo unataka tu ku upgrade, si kama unahitaji.
Mm.
Usikope kufanya vitu vya luxury. Ndo toka siku hiyo, kama si chakula simwambii. Na yeye mwenyewe anafahamu.
Ndo kuna mtu nilimwambia leo hapo chini, nikamwambia kama ukitaka kushindana na vitu vya anasa basi hutofanya chochote, kwa sababu kama ni simu zinatoka kila uchao. Mm.
Aliniambia huyo rafiki yangu mmoja jana, anasema Leila, unanunua gari sasa hivi, haujaitoa hata nje.
Mm.
Ukitoka wanakuambia ile gari imepungua thamani 5% watakukata. Hujaitoa pale pale tuko pale kwenye ile yadi.
Mm.
Mwambia mimi nilitaka hii 102, lakini sasa nataka 104.
Mm.
Nitaongezea hela. Je, niongezee bei gani? Watakwambia ongezea jumlisha na 5% ya hela unaopoteza kutoka hapa. Hujaitoa. Hata hujaingia kuiendesha.
Mm.
Haya, jiulize, ushaipeleka barabarani, ushaisajili, unairudisha sasa upewe nyingine, utapoteza asilimia ngapi? Sasa sisi hatujui vitu gani ni muhimu, vitu gani sio muhimu. Sisi hapa hatujui.
Sawa, kwenye mchango wa hii mada ama kwenye mchango wa hii kwamba tunaona kwa kiasi kikubwa wazazi huwa wana nafasi ya kuwashauri watoto wao juu ya yale ambayo wanaoyaona wao kwamba yana manufaa zaidi, na kuto kumwacha mtoto kuweza kuchagua ile njia yake ambayo itamfanya hata kama akikutana na magumu katika kazi yake, kwa sababu alikichagua yeye mwenyewe, basi ataona ni kitu sahihi. Je, kuna faida yoyote ya mzazi kumchagulia mtoto kwenda huku akaacha huku ambako kuliko kuwa kuna ndoto yake?
Nadhani tufuate tu ile sheria ya Mtume ya 777.
Mhm.
Saba ya kwanza mtoto ni mfalme, saba ya pili mtoto sijui ni nani, alafu saba ya tatu unamshauri.
Mm.
Namshauri na kutoa adhabu. Yaani tuseme ni miaka 21.
Mm.
Tusimuimpose mtoto, yani tusimforce mtoto kwamba babu zako wote ni madaktari na wewe kuwa madaktari.
Kuwa daktari.
Wewe unamshauri. Mimi ninavyoona sasa hivi mambo yanavyokwenda ulimwenguni, mtoto wangu utapendeza ukikaa hapa. Lakini pia kutokana na fikra za walimu wako, wewe unafaa ukiwa hapa. Je, unaonaje ukafanya vyote viwili, chako na changu, alafu kitakachoelekea wewe ukaamua. Mfano, mtoto anataka kusoma mambo ya urubani, lakini wewe unaona atapendeza akiwa mwalimu. Unaambia basi wewe shikilia masomo yote ya arts na science. Alafu ukifika chuo kikuu tutaona ipi umefaulu. Kwa sababu kabla ya kufika chuo kikuu anatumia wakati mwingi sana huku na haya masomo yote anayasoma.
Mm, mm.
Sasa kwa nini usimuencourage akasoma zote mbili, alafu akifika form 6 akaspecialize? Kuliko pale pale form 4 unamwambia wewe ni wa PCB tu, huwezi kusoma tofauti.
Mm.
Lakini ana uwezekano wa kusoma masomo yote akiwa form 4, ila akafanyia mtihani baadhi yale ambayo wewe unayataka.
Mm. Mm.
Lakini wewe unaangalia ripoti zake za shule mpaka form 2 unaangalia. Sawa?
Mm.
Unajua kwamba huyu kweli huyu hii ndoto yake hii itasimama, hii ya kwangu mimi haitosimama.
Mm.
Basi au hii ya kwake hii haitosimama, hii ya kwangu hii itasimama. Na unakaa naye chini mnashauriana, bwana wewe unapenda sana eka, lakini eka unaona inakukataa, inakukubali ni ya kwangu. Waonaje sasa hivi tukafanya ya kwangu? Kwa sababu ya kwako naona inaanguka. Na laiti kama ukaanguka ya kwako sasa, lakini hii PCB ikakufaulisha ukafika form 6 umefaulu PCB, mimi nitakuchagulia kozi yenye mambo yako ya biashara ndani, ukienda chuo kikuu faulu vizuri. Mimi nataka upate 1. Kama unataka kusoma biashara, pata 1 na hii PCB. Si anaenda anasoma diploma. Kuna diploma.
Mm.
Kuna ile kozi inaitwa foundation, sio? Unafanya mwaka mmoja alafu ndo specialize.
Eh, certificate hapo ndo naenda ya. Mm.
Hamna shida. Yaani ulezi ni demokrasia, yaani kukubaliana.
Mm.
Ile nguvu ilikuwa zamani. Lakini unaweza ukamforce na akafeli, ukapata hasara. Usomeshe mtoto milioni 3 kwa mwaka Mpaka form 6 atoke na sifuri. Yaani hajawahi kufika sekondari kwenye maisha yake.
Mm.
Ndio maana ya sifuri, kwa sababu si hata upawe cheti.
Mm. Atakuja kurudia hiki hiki cha kidato cha nne ambacho kama kingemwezesha kwenda chuo cha kati.
Lakini pia atakuwa na nguvu ile ile, kwa sababu ameshapata sifuri, hana nguvu ile ile.
Natakuwa kana najiogopa hivi.
Kwanza kapoteza confidence ambayo wewe huihitaji. Wewe confidence kwako kama mzazi ni muhimu ili afaulu.
Mm.
Lakini wewe utamwaminisha vipi kwamba akienda chuo cha kati atafanikiwa? Na yeye aliamini kufanikiwa kwake akienda chuo kikuu. Sasa unatafuta tena kansla, unamlipa fedha, haya mtengeneze mwanangu aende chuo cha kati. Na kati ungejadiliana naye labda mngefika pazuri.
Mm.
Kwa mimi nadhani yani mambo kama haya ni kujadiliana. Lakini sasa sisi tunapofeli wazazi wa Afrika ni kwamba hatutaki kufuatilia.
Mm.
Yaani tukipeleka shule tunasema huyu mtoto ni wa Mr. Khatib atapambana naye. Kwanza nalipa ada zangu nyingi sana. Wewe hutaki kufuatilia.
Mm.
Mtu anaanguka katika yale masomo, hujui wala huyafuatilii.
Mm.
Mtu anafanikiwa, hujui wala huyafuatilii. Vitu kama hivi huwezi kushauri kama hufuatilii. Unatakiwa ufuatilie ndio utakuwa na nguvu ya kushauri.
Mm.
Sasa wewe hutaki kufuatilia, unahisi utashauri kivipi?
Ngumu.
Tuwe tunaenda shuleni, tuwe tunafuatilia. Kozi mwanao anakuambia nataka kusoma urubani, angalia anahitaji maksi ngapi awe rubani.
Mm.
Yaani sisi baada ya kile kipindi cha juzi tumepokea simu nyingi za watu wanaosema kwamba wanataka wakague watoto.
Watoto.
Watu walikuwa hawajui, na watu angalau wana bahati wanasikiliza hapa.
Mm. Wanasikiliza.
Kwa hiyo hii bahati watu wanaitumia wengine vizuri. So sasa utafanya nini? Mambo yameshabadilika.
Mm.
Lazima watu nao wabadilike.
Sawa sawa. Na hapa pia kwenye umejua kwa mfano kama nikichukua kozi ya Mass Communication ina mambo mengi sana, na wakati mwingine kuna mtu leo hii anaweza akachagua kitu kimoja tu akasema mimi hiki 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 ndo hiki, ukakishika, lakini unaenda sokoni unakuta kila mtu ana kile, lakini mlikuwa mnafundishwa vitu vingi sana na hujatilia maanani kule.
Jiulize.
Kuna watu leo hii wanaenda katika vituo vya kazi, anaambiwa wewe umehitimu kweli, mbona uko hivi? Yaani hujui vitu vingi sana. Hii inatokana na
Wewe jiulize, sio hivyo tu, hata kuzungumza hawezi.
mm,
Si ile ile tumesema dharau.
mm,
Unafika mahali unasema mimi bwana mimi nataka kuwa mtu fulani. Kwa hivi vingine ambavyo viko nje ya mimi ninavyotaka kuwa mimi sifanyi.
mm.
Wewe jiulize, ungeenda chuo chako cha mass communication ukasema acha tu nikae hapa hapa.
Ah,
Ungejua mambo mengine ya usimamizi?
hapana, hapana
Usingejua. Uongozi usingejua.
kabisa.
Ungesema mimi sijaja hapa kusoma uongozi, mimi nimekuja hapa kusoma uandishi na utangazaji, ndio hicho hicho nitakachokisoma.
Mm. Na hata kule kuna rafiki yangu mmoja hivi namtolea mfano sana. Wakati tupo chuo umejua, kwa mfano kama hii issue unaweza ukafundishwa vitu vingi sana. Licha ya hivyo unaweza kuwa mtangazaji. Mtangazaji kuna huku kwenye redio, lakini kuna kwenye runinga huko, lakini unaweza ukawa MC mzuri sana. Unajua eh?
Mashallah.
Unaweza ukabobea pia kufanya hivyo. Lakini pia kwenye uandishi kuna mambo mengi, kwa mfano kama kutengeneza documentary. Leo hii kuna watu wanalipwa mamilioni ya fedha kwa kutengeneza documentary ya dakika 3 tu. 3 tu, na mtu anatembea nchi zaidi ya 6 kwenda kukusanya kwa ajili ya kuja kutengeneza dakika 3 tu.
Kwani kutafuta nanili content. Sijuzi, we juzi, si wewe, nadhani ni Saidi ameniambia BBC wamepitisha tangazo, yani tuseme shindano la mpigaji picha bora.
Mm. Mm. Bora
Na zikapostiwa kwenye peji yao. Na kweli ukiziangalia zile picha ni bora.
Zinaongea. Na kwenye uandishi huwa tunaamini picha ina tafsiri zaidi ya 1000. Picha hii moja.
Haya, jiulize.
Sasa wewe ambaye una jicho la hivi unaweza ukaona ile picha, hii ya kawaida tu hii, si madam tu anaonekana nyuma ya bango. Lakini picha ina tafsiri nyingi sana.
Kama nadhani picha moja pale wametoa sijui kobe anakula nini.
Lakini Unaona sasa hiyo ndio unaangalia kwamba unaweza kubobea katika jambo fulani. Leo hii ukimkuta mwandishi labda ni mpiga picha mzuri, mtangazaji mzuri, mtengenezaji wa skripti mzuri, bado wewe unakuwa umejibeba.
Mm. Huwezi kukosa kazi.
Umejibeba. Siku moja nakumbuka kabla ya kuja huku ilikuwa tunafanya kazi kwenye kituo fulani cha runinga.
Mm.
Ilikuwa ili ulipwe kule utengeneze documentary. Ndio, na tulikuwa tunalazimika kutengeneza kwa sababu yenyewe ilikuwa na pesa kidogo ndefu. Kwa hiyo lazima uitengeneze kuliko kutuma hizi story tu.
Mhm. Mm.
Madam Leila akiongea na chombo hiki sijui amefanya nini amefanya nini. Ilikuwa inalipa pesa ndogo sana.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kutengeneza zile documentary ili kutuma kule, ili mradi tupate kitu. Kwa hiyo wakati fulani nilipokuja huku nikakabidhiwa tu kitengo fulani, nikasema hawa mbona kama wananionea, yani unajua hiki nitakifanyia kitu fulani kwa hivi yani.
Mm.
Kwa sababu unaamini kwamba tayari una vitu vingi sana, ulikuwa na mzigo mkubwa ambao ulikuwa unakuumiza, alafu unakuja kupewa tu kijisehemu hivi ukifanyie kazi.
Mm.
Naamini sana maneno yako yale ambayo ulikuwa umesema kwamba unaweza ukakutana na bosi wa kwanza ambaye akakujaza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm.
Si kwamba anakusumbua, lakini anakuandaa vizuri.
Mm-mm. Anakuandaa, maana hiyo ndo dunia. Eh.
Kwa sababu leo hii ukisema labda kupiga picha upo,
Mm.
kuedit upo, lakini kutengeneza makala upo, upo.
Upo. Makala upo, documentary upo.
Yani umejua hata maswali, mwandishi mzuri ni yule ambaye hazunguki sana kwenye kuuliza swali, yeye anauliza tu hapa,
Ah, eh. Moja kwa moja. Na ana maswali kichwani kwake.
Ana maswali kichwani mwake.
Na umkuti anakuuliza, unajua anatafuta swali.
Yeah.
Sisi tulivyotoka kwenye ile ofisi yule mzee, hata ungetupa shule 6 tungefundisha.
Fundisha.
6 kwa siku moja. Tuwe tunaenda shule hii, tuwe tunafundisha. Mi mtu mmoja aliniambia, wewe sasa utaweza, wajua hii kazi ya kusimamia shule ni kazi ngumu nini. Mi nikamwambia sijui. Lakini tunaona kama yani sasa hii tuna starehe.
Sawa sawa.
Kwa sababu tulipitishwa kwenye moto mzee. Tunashukuru Mungu hata tulipita. Nakwambia si mimi, sidhani kama mimi nasali kama yeye huyu mwenzangu. Anasema kila nikiswali namwombea mzee, Mungu amweke. Kwa sababu inaonekana tungeathiriwa wengi, tungekuwa hii tabu tulionayo sasa hatuna. Tumeathiriwa wachache sana.
Hivyo umeshawahi kukutana na bosi anasema hivi, mi kuna wafanyakazi hapa nawaangalia kwa jicho la kipekee zaidi. Kwa nini?
Huyo wa kwanza ndo alikuwa hivyo pia.
Wakati mwingine ni maneno ambayo kama vile yanavunja moyo kwa wengine, lakini anaangalia utendaji wa mtu na vitu alivyokuwa navyo vina umuhimu gani.
Mimi nimeenda kazi yangu ya pili, sikufanya interview, nimeulizwa tunataka bei gani. Kwa sababu jamaa akiangalia kwenye website ya ofisi, kila mahali ananiona mimi kupanda miti nipo, kupika sijui shughuli gani nipo, akiangalia CV yangu imejaa activity.
Anakuona,
Mtoto mdogo na activity tele. Akaniuliza tunataka bei gani? Utaweza kufanya kazi sehemu fulani? Nikamwambia ndio. Unataka nikuweke uishije? Mimi nikutreat ije? Sijawahi kuulizwa hivyo. Kwenye hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya kazi 60 kwa wakati mmoja, nilikuwa nikipewa hela ndogo. Sasa nadhani sasa ni kama $50. Ambao nilikuwa nikiwaambia jamaa anapewa. Jamaa anasema sasa unafanya nini? Mimi najua kwenye kichwa changu. Nilipofika hiyo ya pili, wala si niliulizwa mimi nataka nini.
Hii ndio wenzako wanapita katika mchujo wa tanuri, wewe unaambiwa hebu kaa hapo, wewe ukae huko, wenzako wanapita moja, mbili.
Na sasa sijawahi kustarehe baada. Ndo sasa hii watu wanaona kani kazi nyingi, lakini sasa mimi ndo nastarehe.
Inatufunza nini hii?
Kwamba mwanzo ni mgumu. Siku zote mwanzo ni mgumu. Na kama utaanza kwa tabu, utamaliza kwa starehe. Na siku zote fungua kichwa chako uwe mtu wa kujifunza. Na usitegemee mshahara mkubwa kazi ya kwanza. Sahau. Kwa sababu kwanza huna ujuzi. Pili, mtu ajui akuweke wapi, una nini. Lakini pia kazi ya kwanza Jiweke nafasi ya utumwa. Kazi ya kwanza, kubali kwamba mimi ni mtumwa. Hapo ndo utapata tunu za elimu yako, kwa sababu ulichosoma shule, tumekubaliana hapa leo, tumesoma ili tufaulu, hatuna ujuzi. Tukienda kufanya ile kazi ya kwanza, ndo pale tunachukua ujuzi. Sasa utachukua juzi ngapi katika ile kazi?
Mm.
Ndo sasa hivi sasa itakufaa. Watu wanatakiwa wakishika tu hivi jina lako wakiingiza katika hiyo kampuni uliofanya kazi, wakukute vitengo kama vyote, hadi kuandaa sherehe wakukute, sema huyu ni mhamasishaji bora, tumwekeni.
Mm. Mm.
Sasa wewe wakikukuta, wakikuandika, wanakukuta tu ulikuwa pale pale kile kitengo.
Mm.
Hiyo sio kazi. Wewe sio mtu, yani unatakiwa wewe mtu uwe resourceful. Sasa kama watu wakikuangalia hivi hawaoni kitu nje ya kazi uliofanya. Mimi sasa hivi sasa, pamoja na hivyo nilivyokuambia nimepitia kazi ngumu. Sasa hivi ukiniambia bwana hapa kuna kazi ya kuingiza stock, mizigo gani imeingia, mingapi imetoka, naja kufanya hiyo kazi. Sasa hivi natoka naenda.
Mm. Wito wako kwa vijana.
Nataka kila mtu afanye kazi bila kuangalia yeye ni nani na ana umri gani na ametoka familia gani. Tuchukue kazi kama alivyosema Mwalimu Nyerere, kazi ni heshima. Angalau watu wakikuona na gauni hawatajua umeiba, watajua huyu ni ile kazi yake ya store. Kuliko ukitoka huna akili, unataka uvae vizuri, ulale sehemu nzuri, uende sijui kumwagilia moyo, lakini watu hawaoni unaenda kufanya kazi wapi. Watu wakiitwa wanaokaba watu au watu wasiokuwa na ajira rasmi lakini wana kipato, utatajwa jina lako. Ukibanwa wewe utasema pesa unaitoa wapi? Wakikusingizia we ni mwizi au mtu wa madawa, utakataa kivipi? Kwa kazi yako ndo heshima yako. Alisema mimi bahati mbaya sijui sana kuhusu Mwalimu Nyerere, lakini niliambiwa hivyo na wazee kwamba kazi ndo heshima.
Mm.
Kazi ndo kitu kitakachokufanya wewe uwe tofauti na watu wengine. Basi.
Shukrani sana. Nikushukuru sana madam. Kuna vingi aliyesikia amesikia.
Sawa sawa.
Mi binafsi nimejifunza vingi sana kutokana na haya ambayo umetueleza leo, mimi na mpenzi msikilizaji wangu.
Mashallah.
Shukrani sana. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka madam.
Amina inshallah.
Tuendelee kupata mambo mazuri kabisa kutoka kwako.
Akuweke na wewe ndugu yangu.
Allahumma amin.
Amina.
Karibu sana.
Shukran.
Tukutane baadaye. Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki, hasa katika siku hii ya leo. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Watu wa majilisi watakuja hapa 10:30, 10:30, lakini sisi kwa leo hatuna la ziada. Binafsi tukutane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu kesho asubuhi. Lakini kesho mchana kwenye kipindi cha Mseto tutakuwa nao EWURA CCC, watakuja kutueleza mengi kabisa hapa. Nitakuwa naye Madam Nuru. Atakuja hapa kutueleza mengi, kwa hiyo usikose kuungana nasi katika kipindi cha Mseto hapo kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki akiwemo Saidi Abdallah Chembea, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani kwake Madam Leila Abubakar. Yeye anapatikana pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huko. Kwa jina gani madam?
Madam Leila, Madam underscore Leila underscore Abubakar.
Katika mitandao upi na upi?
Instagram, Facebook, YouTube, TikTok.
Shukrani sana. Tatembelea huko.
Karibu sana.
Asante sana. Msikilizaji, muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri.